Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye somo lako nzuri kabisa na your favorite instructor Anthony Mlelwa. Leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu skills za ujasiriamali, na hii course tunajua watu tunaipata kwa ajili ya kutoa tunasema mwanga kwa mtu kuweza kujua labda yupo kwenye engo gani, kutoa contradiction tofauti tofauti ili kujua ni kozi gani ambayo anatakiwa akaisome ili kuweza kuimprove knowledge yake ili awe na uwezo wa kufanya informed decision anapotaka kufanya investment, especially kwenye mambo ya digital entrepreneurship, hasa hasa kwenye mambo ya digital assets. Sasa leo kuna vitu kadhaa ambavyo tutaenda kuvizungumzia sana sana ambavyo ni mining pamoja na mambo ya airdrop. Sasa tukianzia na mining, imekuwa kuna changamoto kubwa sana watu kuto kujua kwamba mining especially ya coin kama Bitcoin ni process ambayo iko very complicated. Of course, kipindi cha nyuma wakati Bitcoin ikiwa na thamani ya dola 0.0009 ilikuwa ni rahisi kwa sababu kulikuwa hakuna competition, watu walikuwa ni wachache. Kwa hata CPU na GPU za kawaida zilikuwa zinaweza zikafanya process ya mining kwa umeme tu wa kawaida. Lakini kwa sasa tulipofikia hakuna process ambayo ni rahisi kwenye kumine Bitcoin. Na tukumbuke kwamba kila baada ya wiki mbili ambayo ni approximately kama block 2016 zilikuwa zimetengenezwa, ugumu wa kumine Bitcoin huwa unaongezeka. Na to be honest, one of the thing ambacho watu wengi hawajui, price ya kumine Bitcoin moja ni gharama sana. Na nilikuwa nafanya research, ukiangalia price ya kumine Bitcoin moja ni sawasawa na gharama ya umeme wa nyumba ya kawaida, domestic house au household electricity expense ya miaka 13 kwa Marekani. Yaani kwa Marekani ukifanya approximation ya kumine Bitcoin moja ni sawasawa na gharama ya kutumia umeme kwenye nyumba ya kawaida moja kwa miaka 13. So unaweza kuona ni jinsi gani price ya kumine Bitcoin moja ni expensive. Na one thing ambacho watu hatujui ni kwamba sometimes makampuni ya kumine Bitcoin huwa yanafanya kazi under loss, but means price ya kumine Bitcoin huwa inakuwa ni kubwa kuliko price ya Bitcoin yenyewe. Lakini the only thing that people wanakuwa wanakifanya ni kwamba huwa wanategemea, kwa sababu ile ni upfront investment, anakuwa anasema kwamba okay, they have a chance to make a good profit during the halving time na kadhalika. Kwa hiyo lakini bado tunarudi pale kwamba lazima kampuni iwe na funds za kutosha kuhakikisha kwamba inaweza kumanage operations zote, costs zote, ili iweze kununua, kutengeneza coin lakini isiziuze, ihold mpaka zikipanda bei then ndio aweze kuuza. Na ni nchi chache sana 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 ambazo zina uwezo wa kumanage kufanya mining ya Bitcoin na ikatoka katika profit ku compare na price ambayo iko nayo, especially kwa mida kama hii ambayo inakuwa ni low season. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuambia kuna platform hii na mine Bitcoin na kulipa 1% kwa siku, 2% au 0.5, that is not possible. That's not possible. It's literally not possible kwa sababu huwezi ukafanya investment ya dola 100 kwenye mambo ya mining ya Bitcoin. Of course, kuna watu ambao huwa wana connect pools kwa ajili ya kumine, lakini it's a lot of money that has been spent there. And there is no way ukasema kuna daily profit kwenye kumine Bitcoin. Kwamba una invest hapo kwamba kila siku utapata 2%. That's ridiculous, guys. I think ifike wakati watu tuweze kusoma, at least tupate basic knowledge kwamba how the process of mining is done, cost zake zikoje, profit zake possible zikoje, how to hold the, you cannot just mention mining like it's a boom business that you can just go like you have money tomorrow. That's not it. So people have to be very careful. Takiwa tuwe makini kwenye swala zima la kufanya maamuzi tunapokuwa tunaona platform tofauti tofauti zinaandika kwamba tunafanya hiki, tunafanya hiki. Yaani mtu yote anaweza akatengeneza website akaandika kitu chochote na akasema kwamba mimi nafanya hivi, lakini in a real sense ukiwa unaelewa ile biashara inafanyika vipi, you can tell kwamba hiki kinachofanyika hapa hakiwezi kutoa profit ya namna hii, hii si kweli. Lakini unaweza ukafanya hivyo tu kama una uwezo wa kuanalyze na kujua factors za msingi za kuziangalia unapoianalyze hiyo project. Tukiachana na mambo ya mining pia ambayo nadhani watu tunakuwa tunachanganya sana na kuona pengine ni kitu ambacho mtu anaweza akafanya, lazima tujue kwamba mining process kwa saizi imebakia kwa coin chache sana, kwa sababu ni process ambayo iko very complicated. Kwa hiyo unakuta watu wengi saizi ambao wanakuja na project za saizi wana opt katika proof of stake, ambao obvious mining technicality huwa haifanyiki kule. Most of the proof of stake tokens na coins huwa zinakuwa pre-mined na I mean kwamba tayari zinakuwa zishatengenezwa, ila tu wanakuwa na system ya kuzi distribute ambayo inakuwa inahakikisha kwamba liquidity pamoja na amount ya coin ambazo zinakuwepo zinakuwa zina balance ili kutengeneza value nzuri ya ile coin. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuwa unajua kwamba vitu vinafanyika kwa namna gani. Lakini tukija kwenye upande wa pili, watu wengi sana wamekuwa wakiingizwa katika mikenge mingi sana ya airdrops. Of course airdrop ni idea nzuri ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kutengeneza marketing system ya kugawa crypto kadhaa kwa watu kama budget ya marketing ili kuweza kuemphasize watu waweze kutumia wallet fulani au watumie project fulani. Lakini sasa changamoto inakuja ni kwamba nowadays kumekuwa na changamoto sana. Watu wanaanza waka impersonate coin fulani kwa kutumia either logo au jina, wakasema ndo wao, wakudanganya, wakasema tunagawa airdrop, unachotakiwa kufanya weka dola 10 hapa, sijui fanya hivi utapata hivi, umeshapigwa. Kuna watu wanaofanya phishing, wanatumia ma website. Kwa mfano watu wengi sana, kwa mfano ukiangalia kwa kipindi kama hiki cha mambo ya DeFi, watu wengi sana wameibiwa hela kupitia hizi wallet za kawaida kama Token Pocket, sijui Trust Wallet. Kuna wallet hizi zinatumika sana decentralized exchange. Watu wameibiwa sana, wana connect ma website ambayo sio, na kama mnavyojua wallet kama zile mara nyingi huwa si wallet ambazo zinamilikiwa na mtu fulani au ziko centralized. Unakuta mtumiaji ndo anakuwa na control yote. So it's very very important wewe kuwa makini na kuhakikisha kwamba hata website ambazo zinakuja kwako zinakuwa ni website ambazo unajua zinakuwa zinazungumzia kitu gani. Huwezi ukaingia tu kwenye kitu kwa sababu kimemention pesa, unaingia tu straight bila kuwa na knowledge kidogo, kwa sababu in that case utakuwa unafanya betting kwenye sehemu ambayo inahitaji maarifa. Sasa kitu kingine, kuna mambo ya mafake wallets. Kuna advanced free scams. Mtu anakuambia tunagawa coin bure na kadhalika, kumbe anakusanya data zako, then baadaye unakuwa unatumiwa ma information kibao. Ukijichanganya tu click information moja wapo ukaenda vibaya, you will end up losing your funds kwa sababu ya kutokujua ni kitu gani ambacho unakifungua na maelezo gani ambayo unakuwa unayafuata. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuwa na knowledge ya kuresearch vizuri na uweze kujua hata kama ni website imeandika kwamba okay, you want to earn extra coins. Kuna vitu vingi, kuna mambo ya staking, kuna mambo ya yield farming, and basically kwa saa hizi most of the new crypto that are being formed, the best way to earn the new crypto ni through staking. Hiyo ndo njia ambayo kwa saizi ina trend kwa most of the blockchain projects. Sasa sometimes pia inakuja kuwa shida, mtu anaweza kwambia anafanya staking, kumbe anafanya Ponzi schemes, kwa sababu at the end of the day you have to understand staking inafanya kazi vipi. Na tunavyojua staking kwa coin tofauti tofauti huwa ina limit, huwa ina muda wake, si kwamba huwa inaenda tuna sometimes unakuta hata zile profit zake huwa zinaenda zinashuka kutokana na muda, kutokana na kwamba distribution ya zile coins zinakuwa zinafanyika ni zile ambazo zilikuwa tayari zipo kwenye ile protocol ya ecosystem ya given project. Kwa hiyo vyote hivi ni muhimu sana kuwa familia navyo, ili unakuwa na informed way ya kufanya maamuzi, kwa kuwa unakuwa unajua nini ambacho unakifanya na unajua ni project ipi ni invest pesa nyingi na project ipi ni invest kidogo, kwa sababu unakuwa unajua what are the main, yani vile vigezo vya msingi vya kufanyia analysis project fulani unakuwa unavijua. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na knowledge ya course kama introduction, I mean understanding cryptocurrency na CBDC inabidi ujue, kwa sababu pale utajifunza kuhusu cryptocurrencies zinavyotengenezwa, tokenomics zake, jinsi ya ku-earn, lakini pia lazima ujue kuhusu DeFi. DeFi ni topic muhimu sana ambayo inakusaidia kujua biashara au opportunities tofauti tofauti au huduma za kifedha tofauti tofauti katika mfumo wa blockchain ambao zinaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kutengeneza kipato. Na I have mentioned one to mention few, kama vile staking ambayo inakupatia passive income ya ku earn extra tokens kwa namna ya kuweza kustake au kuweka fixed account coins zako. Kuna wallets nyingi ambazo zina provide services kama hizo, na hizi wallets pia huwa zina provide services katika engo ya kuhakikisha kwamba una benefit, na zinakuwa na terms and conditions zake na zinakuwa zina ratings zake pia. Kwa hiyo inabidi uende ucheki uangalie terms and condition zile ambazo zinakuwa ni favorable, you use it. Kwa mfano kuna wallet, kwa mfano mimi naitumia inaitwa Encryptus wallet ambayo naitumia, lakini kuna Binance, kuna Bitrue, kuna Compound, ziko nyingi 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 ambazo unaweza ukazitumia. Kuna crypto.com unaweza ukatumia na ukaiangalia jinsi ambavyo ilivyo, na at the end of the day ukajua ni wallet ipi ambayo inakufaa. Lakini kufanya informed decision, ndio maana Diena tuko hapa, tunakupatia course ambazo zitakusaidia kuielewa project fulani au criteria project ambazo zimejengwa katika category fulani, uzielewe at least hata zile basic knowledge, ili kupatia sense ya kufanya maamuzi ambayo ni informed, ambayo hayatakufanya upoteze lako kwa kukosa maarifa au ku lose asset au pay ushindwe kumaximize vizuri profit yako kwa sababu tu unakuwa hauna uelewa mzuri. Kwa hiyo karibuni sana Diena, this is your instructor Trizzy. See you in the next class. Bye.